Peo.
Abe?
Yule chizi amewezaje kubeba maji?
Yule sio chizi. Yule ni msukule, yani kijakazi. Anapeleka maji kwa mtu anayeishi naye, anayemtumikisha yani.
Unamaanisha yale maji kuna mtu anampelekea?
Ndiyo, kuna mtu ambaye anamtumikisha. Hayo mambo ni ya kawaida katika kijiji chetu. Twende shamba.
Mama, hivi ni lini mtanitoa kwenye hichi kifungo?
Mwanangu, nilikuwa sina jinsi. Usiwe na wasiwasi kama mkombozi wa maisha yako ameshapatikana.
Mkombozi? Unamaanisha nini?
Kasa, unaona vile nilivyokufundisha kulima?
Ah, nimeona.
Vile ndio watu wanavolima sasa.
Sawa. Mimi na imani siku zinavyozidi kwenda nitazoea, sababu hivi vitu sijawahi kukutana navyo.
Sawa. Haujaumia lakini?
Ah, hamna, sijaumia.
Sawa. Pole.
Sawa.
Ah, tuende.
Kinyama kinyama.
Kimeiva.
Kinyama kinyama.
Kimeiva.
Kinyama kinyama.
Kimeiva.
Kinyama kinyama.
Kimeiva.
Nimewaita hapa niwaambie mchukue zindiko la usembe mkamwekee yule kijana, ili tutakapoenda kufanya kafara tusipate naye shida.
Hilo ni wazo zuri mkuu. Naomba mimi nikaifanya hiyo kazi.
Hapana. Hiyo kazi nifanye mimi mkuu. Bimkuta atachelewa chelewa.
Nataka hiyo kazi ifanyike mara moja, sawa?
Sawa mkuu.
Kinyama kinyama.
Kimeiva.
Kinyama kinyama.
Kimeiva.
Kinyama kinyama.
Kimeiva.
Kinyama kinyama.
Kimeiva.
Kasi. Karibu katika kijiji chetu chenye vita ya uchawi. Najua haufahamu chochote kinachoendelea. Kwa hiyo naomba uweze kuwa rafiki yangu ili uweze kusaidia maisha yako.
Udogo vipi wewe? Mimi sinaga mazoea na watoto wadogo. Hata huko nyumbani wananijua na wagongaga makonzi. Hebu nenda kacheze huko. Hey! Peo! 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 Kuna mtoto hapa kanijia.
Mtoto?
Ameniambia yeye sijui ananikaribisha kwenye vita ya kijiji chenye vita ya uchawi.
Kasa. Wewe ni mtoto wa ajabu kwenye hichi kijiji. Amezaliwa na nguvu za ajabu sana. Usije ukadharau, maana ana maono ya mbali sana.
Sasa kwa nini ameniambia awe rafiki yangu?
Kubali uwe na urafiki naye.
Unamaanisha kwa hata unifanye kitu chochote?
Hapana.
Kwa hiyo hivi alivyoondoka ndo anavyoondoka? Sawa, mimi naenda ndani.
Wewe, hivi yule kijana ametokea wapi?
Mwenyewe sijui. Na ndio mara yangu ya kwanza kumuona. Na atakuwa kafikia kwa kina Pele.
Amewezaje kuingia kwenye hichi kijiji? Ila mzuri.
Tunataka kumaanisha nini?
Hivi baba, utaacha ni tabia kuwatesa binadamu? Kumbuka wanaoumbwa na Mungu baba.
Mwanangu, hiyo ndio kazi ya misukule. Na hapa kijijini watu wataishi ninavyotaka mimi. Atakaye kaidi kifo kitamwandama. Na wewe chunga hako kamdomo kako, yatakukuta kama yaliyomkuta mama yako. Umenielewa?
Rafiki yangu, leo nimeamua nije nikupe zawadi ambayo itakayokuwezesha katika maisha yako kujilinda katika hiki kijiji. Nakupa cheni uweze kuivaa, usiivue, usimpe mtu yoyote hata akiitaka kwa amri. Hii ndio itakupa maisha yako. Nakupa, utajilinda katika haya maisha.
Asante.
Wewe, hivi yule kijana ametokea wapi?
Mwenyewe sijui. Na ndio mara yangu ya kwanza kumuona. Na atakuwa kafikia kwa kina Pele.
Amewezaje kuingia kwenye hichi kijiji? Ila mzuri.
Tunataka kumaanisha nini?
Lazima niwe naye.
Dada, kuna kitu nataka kukwambia.
Tugeni mdogo wangu.
Dada, moyo wangu umetokea kumpenda sana Kasam.
Vipi tena kuhusu Limba? Itakuwaje?
Dada, kuhusu Limba nikwambie tu mimi siwezi kuwa na Limba. Simpendi.
Mimi nilichukulia Kasam tuishi naye kama ndugu yetu, kama kaka yetu. Hivi unafikiria jamii itatuchukuliaje?
Unawezaje kumpenda mtu ambaye humjui tabia zake? Humjui kama anakupenda?
Dada, Kasam hana shida yoyote. Na siku zinavyozidi kwenda ndo nazidi kumpenda dada.
Sawa, fanya unavyopenda.
Mkuu, kuna tatizo mkuu.
Tatizo gani hilo bwana Ngumba?
Nimeenda kumwekea dawa yule kijana kama ulivyoniagiza. Nimemkuta na nguvu za ajabu mkuu.
Amezipata wapi hizo nguvu wakati uliniambia hana chochote?
Mimi mwenyewe sijui mkuu, amezipata wapi zile nguvu.
Mkuu, ndio maana niliomba mimi hiyo kazi nikaifanye. Ngumba ana mawenge, atakuwa ametishwa kidogo tu.
Kama mimi nina mawenge mkuu, aende yeye.
Bimkuta, nataka ukaifanye hiyo kazi na uniletee majibu mara moja. Sawa?
Sawa mkuu.
Peo. Peo.
Abe?
Yule ni nani?
Yule anaitwa Kasam. Ametokea mjini. Amefikia kwetu.
Kafikia nyumbani kwenu?
Ndio.
Unajua Peo, sasa hivi kila nikikwambia uje pale tunapokutanaga hauji. Kwa hiyo unataka kuniambia ni kwa sababu huyo mgeni wenu? Sasa sikia, nakwambia tena na leo basi, nakuomba uje pale tunapokutanaga. Nadhani unapajua. Na sitaki kuongea sana mbele ya mgeni wenu. Sawa? Naomba uje pale tunapokutanaga. Usipokuja nadhani unanielewa vizuri Peo. Sawa?
Peo, yule ni nani?
Abe?
Na mbona umekuja hauna furaha kabisa? Una tatizo?
Amna, tena nyumbani.
Wewe bibi, nenda kamwambie mkuu wako kwamba natangaza vita. Kwa hili nalo pia mtashindwa.
Mkuu, ili jambo limekuwa zito.